Labda nikueleze tu ushuhuda ambao unajulikana pale wilayani. Yaani kwa navuta bangi na kunywa pombe. Nakumbuka siku moja mama aliniita ili ujue jambo, mama alikuwa hapendi hicho kitu. Akamwambia, mwanangu, usije ukavuta bangi wala kunywa pombe tena. Hizi taarifa ninazosikia sio nzuri. Kama umekaa kwenye tumbo hili, siku ukivuta bangi utakuwa kichaa. Mimi nikamwambia mama, nikamjibu tu, shale mabangi bangi yangu mama, tumboni kwako nimekaa miezi 9, matiti yako nimenyonya, lakini bangi siachi.
Unamjibu hivyo mama.
Mama yangu mzazi akaniambia sawa. Nikaondoka. Na hii kitu hiyo ni mafunzo kwa kila atakayesikia jambo hili, awaheshimu wazazi. Wazazi maneno yao hayadondoki chini.
Mtazamaji wetu wa NYTV, ninaripoti kutoka Tanga mjini na hapa nipo kanisa la TAG linaloitwa Kange Miracle Center. Ni kanisa linalochungwa na mchungaji Daniel Daudi Mapunda. Ni mchungaji ambaye anachunga hili kanisa na anafahamika kwa jina la GK, yaani Gombo Kamili. Na tuko hapa NYTV kwa lengo moja tu, kama unavyofahamu kwamba tuko katika maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Na hii kanisa la TAG Kange Miracle Center itakuwa likiadhimisha miaka 26 ya uwepo wa kanisa hili, lakini miaka 85 ya kanisa la TAG. Nasi NYTV tayari tumepiga kambi mahali hapa kuhakikisha tunakuletea kila kinachoendelea kutoka katika kanisa hili la TAG ambalo linaitwa Kange Miracle Center kwa mchungaji Daniel Mapunda. Utajua mengi kupitia channel yetu ya NYTV, kwani tutapata nafasi ya kuzungumza na mchungaji kiongozi. Atatueleza wapi walikotoka mpaka hapo walikofikia. Miaka 26 si kidogo, ni mengi. Fuatana nami NYTV. Na mtazamaji wetu, kama ambavyo nimekuambia, niko kanisa la TAG Kange Miracle Center ambalo linapatikana hapa Tanga mjini. Na tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kukuhabarisha wewe mtazamaji wetu wa NYTV, na ukifahamu ya kwamba tuko katika maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG nchini, na pia kuadhimisha miaka 26 ya kanisa la TAG la hapa Kange Tanga mjini. Na kwa nini tumekuja mahali hapa? Ni ili kusudi wewe ambao unatufuatia kupitia channel yetu ya NYTV uweze kujua mengi ambayo pengine ulikuwa uyafahamu. Na hapa ninaye mwenyeji wetu ambaye ni mchungaji kiongozi, anaitwa Daniel Daudi Mapunda. Naamini kabisa mimi nalikosea jina lake, lakini atajitambulisha vizuri zaidi, utalifahamu kwa ufasaha zaidi. Na atatujulisha mengi uanzishwaji wa hili kanisa, nani alikuwa ni mwenyeji wa hili kanisa au nani aliyempokea kijiti wakati yeye anaingia mahali hapa. Tutajua mengi ambayo pengine tulikuwa tuyafahamu, lakini kwa sababu tuko mahali hapa utafahamu mengi na atatujuza yale ambayo yanaendelea katika hili kanisa, limeanza, lilianzaje, na kama unavyoliona ni kubwa na tayari washirika walikuwa ni wachache, wameshaongezeka ni wengi, na mengine mengi ambayo hatuyafahamu utayasikia kupitia chaneli yetu ya NYTV. Nikukaribisha sasa ungane pamoja nasi katika haya mazungumzo mafupi ambayo tunayofanya pamoja na mchungaji Dan Daudi ambaye anapatikana katika kanisa hili la TAG ambalo linapatikana Tanga mjini.
Wito wangu umekuja, mimi nilikuwa Muislamu. Baadaye nikaja nikaokoka nikiwa nimefungwa gerezani miaka 15. Gereza la Maweni hapa Tanga. Hapa gerezani ndio nilipookokea mimi. Ya baada ya kufungwa miaka 15. Na mtu anaweza kajiuliza, amefungwa miaka 15 kafanya nini huyu mchungaji? Kaiba Biblia. Wakati huo sio mchungaji wala sio Mkristo. Nilikuwa najulikana kama Muhidini Daudi. Dauda. Nilikuwa najulikana hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa Muislamu. Lakini sasa nikatolewa kimtindo tu namna hiyo na Bwana Yesu. Yaani ni ofa nimepewa tu. Nikatoka nje. Yule mchungaji Elisha Mwaoma akaniambia, Bwana wewe Muhidini, umeachiliwa huko Korogwe nako kwenda. Hakikisha huyo Yesu namkamata. Ndio nikarudi sasa Korogwe. Nilipofika Korogwe ndio nikakutana na mchungaji Augustino Dedu. Yeye ndio akanipokea sasa kanisani, nikaanza kulelewa hapo. Na haikuwa rahisi. Kanisani walikuwa wanakaa na mimi chuga chuga. Vyombo vya kwaya ilikuwa siruhusi kuviona vinapokwenda kulala. So wanajua mwizi. Wanajua huyu bwana kajifunga tu kaja hapa ataka atuibie spika zetu huyu. Sasa akijitia humo ndani mkimwachia na magitaa yanapokaa kuna siku mtaamka kaenda yauza huyu. Kwa mimi nikawa siruhusi kushika spika wala Biblia wala nani hizi magitaa, bali kwa napewa Biblia ya mchungaji.
Kwa hiyo nikawa namshikia mchungaji Biblia yake, kwa hiyo natoka naye hapo naenda naye mpaka nyumbani mchungaji na Biblia.
Kipindi unafanya hayo yote ulikuwa na umri gani?
Kipindi nafanya hayo yote ni na miaka zaidi ya 20, kwa sababu mimi nimemaliza shule mwaka 78 na huo ulikuwa ni mwaka wa 90. Mwaka wa 80, 89, 89, 89, 89, sawa kabisa, mwaka 89. Kwa sababu ujambazi tulianza mwaka 80. 78 nimemaliza shule. Nikaondoka nikaenda Dar es Salaam kwa kaka zangu, kwa nafanya kazi huko. Baadaye nikaenda Arusha na Monduli kafanya kazi, ndio nikarudi sasa hapo kwa kuja hapo Korogwe sasa ndio tulileta hoteli pale. Tulihamishwa pia kuja kufungua hoteli pale, tawi la hoteli iko Dar es Salaam inaitwa Africana Hoteli. Walifungua tawi Korogwe. Sasa na mimi nilikuwa niko Dar es Salaam, walinifundisha kupika wale mabwana. Kwa nikawa mpishi. Kwa nikatoka na cheti cha upishi chief cooker, mpishi mkuu kabisa. Kwa tukahamishiwa pale kufungua ile hoteli, tukaendelea pale. Baadaye ile hoteli bwana akaona biashara pale iendi, wale mabwana wakarudi. Sisi tukaona tumenogewa. Korogwe tukasema tutoke, vijana wawili, mimi na mwenzangu mmoja, mwingine anaitwa Omari Hamisi, kwa jina maarufu alikuwa anaitwa Magoma, Muislamu. Na yeye tukabaki Korogwe pale. Sasa hapo Korogwe tukiwa hapo tukaingia katika mambo hayo sasa. Mwenzangu yule hakuingia kwa sababu yeye ni mlemavu wa mguu. Mimi nikaingia kwenye makundi hayo ya ujambazi sasa na majambazi wengine. Na tukawa tunaendesha michezo ya kibisa na sarakasi, lakini kesi iliyotufunga ni huo ujambazi. Kwa hiyo
Wakati huo bado kuna wazazi?
wazazi wangu wapo, baba na mama walikuwa hawajafariki.
Walichukuliaje jambo hili walipokuwa wanasikia kwamba umeingia kwenye ujambazi?
Wao walikuwa wanakaa kijijini, mimi nakaa wilayani. Kwa hiyo walikuwa wanasikia mtoto wako bwana ni muhuni, kajiingiza na wahuni, waliniita kunionya, lakini ilishindikana. Nilikuwa nimefikia hatua mbaya ya ujambazi. Labda nikueleze tu ushuhuda ambao unajulikana pale wilayani. Yaani nilikuwa navuta bangi na kunywa pombe. Nakumbuka siku moja mama aliniita, ili ujue jambo mama alikuwa hapendi hicho kitu. Akamwambia, mwanangu, usije ukavuta bangi wala kunywa pombe tena. Hizi taarifa ninazosikia sio nzuri. Kama umekaa kwenye tumbo hili, siku ukivuta bangi utakuwa kichaa. Mimi nikamwambia mama, nikamjibu tu, shale mabangi bangi yangu mama, tumboni kwako nimekaa miezi 9, matiti yako nimenyonya, lakini bangi siachi.
Unamjibu hivyo mama
Mama yangu mzazi akaniambia sawa. Nikaondoka. Na hii kitu hiyo ni mafunzo kwa kila atakayesikia jambo hili, awaheshimu wazazi. Wazazi maneno yao hayadondoki chini. Baada ya hapo niliporudi kuja kuvuta bangi tena, baada ya wiki moja tu nilivua nguo. Wilayani Korogwe wananifahamu, na hapa niko madhabahuni. Nimevua nguo na nikabaki na chupi ya VIP. Ilikuwa na mistari mistari chupi zile miaka zamani. Na fulana ya ndani singlet, alafu nachomekea chupi ya VIP kwenye singlet, nachomekea. Alafu naenda baa kunywa.
mchana kweupe.
Mchana kweupe na watu wananiona. Maneno ya mzazi, ile laana ikanipata. Watu ndugu wakaja juu na nini, mama akaambiwa mwanao kwa nini, nikaja nikakamatwa na ndugu zangu, nikavalishwa nguo kwa nguvu, nikapelekwa kijijini. Pale pale Korogwe kwa Sabangube. Nikapelekwa kwa mama pale, dada akamwomba mama msaidie mtoto bwana, hali yake ni mbaya. Mama akachukua maji akanipetea, jamani ilikuwa ni hasira na nini, mtoto huyu basi Mungu msameheni, Mungu naomba msamehe. Ndio baada ya hapo mimi nguo zangu sikuvua tena, nikazivaa nguo zangu nikaendelea. Lakini nimeendelea, sio kwamba nimeokoka. Mimi kumbuka ni Muislamu, mama naye Muislamu. Nimeendelea tu ile laana ya kuvua masuruali kuweka pembeni, kutembea na chupi ya VIP yakakaa pembeni. Lakini story ambayo inajulikana pale Korogwe kwamba nishakuwa natembea na chupi ya VIP mtaani. Sasa baada ya hapo sasa ndio nikakamatwa kuja kufungwa jela miaka 15. Wakati mama sasa kafa. Wakati nafungwa baba na mama alishafariki. Kwa nimeanza wazazi wakiwa hai, lakini baadaye walipofariki alianza baba akafuatia mama. Baadaye sasa ndio nikakamatwa kufungwa jela miaka 15. Yeah. Na
Na wakati unafanya hayo yote na tayari ulikuwa umeshaoa.
nikiwa gerezani, kabla sijaingia gerezani nilikuwa na mwanamke naishi naye, mwanamke wa Kikuria. Nimezaa naye mtoto mkubwa kabisa, yuko hapo mjini hapo, na wajukuu zangu wakubwa wako sekondari. Binti yangu wa kwanza anaitwa Egi, kwa jina la nyumbani anaitwa Nemboga, jina la shangazi yangu, dada yake na baba. Nikampa huyo binti. Kwa hiyo binti yangu yuko hapo. Sasa yule nilipofungwa jela sasa, alikuwa mdogo, ananyonya, akishaacha kunyonya. Sasa nimeingizwa gerezani, mama yake nimefungwa miaka 15, na yule mama nifaa kumtorosha. Sikumuoa.
Tena kumtorosha kwa nani? Kutoka kwa mke, alikuwa mke wa mtu. Huyo bwana kamtorosha kutoka Musoma kamleta Korogwe. Na mimi nikamtorosha, yani mwizi kaiba, afu mwizi mwenyewe akaibiwa. Na mimi nikamchukua, kesi ilienda mpaka polisi. Yule bwana alienda kushtaki nimeibiwa mke. Na alichukua ya mke fulani. Tupafika polisi, nikamwambia mimi bwana huyu ni mwanamke nimemkuta barabarani tu. Msichana nikamsimamisha, tukaongelea, akaniambia hana mume, nikaondoka naye. Mwanamke sababu huyu sio mume wangu, hata huyu mwenyewe kwetu hajulikani. Kumbe naye alimtorosha kule. Sasa maskari polisi wakaambia jamani, hili kama ni begi, begi hili linaongea. Kumbe huyu ni mwizi kaliiba, hata wazazi wenye begi hawajui yuko wapi. Na wewe mwenye begi naye kaibiwa. Sasa tuliulize begi, wataka kuishi na mwizi yupi? Yeye mama akasema nataka kuishi na mimi. Kwa mimi nikakabidhi yule mwanamke na polisi. Wakanipa nikaishi naye. Sasa nilipofungwa jela miaka 15 ataishi na nani mtoto wa watu? Nikiwa gerezani akapata jamaa mwingine anaitwa Juma. Juma Bakari Nyama. Akamchukua akazaa naye mtoto mmoja. Muujiza unatendeka, mimi natoka sasa. Namkuta yule mama ana mtoto. Sasa kumbuka nimetoka hapo nimeokoka. Kwa kuwa nimeokoka sasa, mimi singekubali kukaa na kunikulia na mwanamke ambaye ni Muislamu tena kusumbuana mambo hayo. Kwa hiyo mimi nikamwambia bwana mimi kukaa na wewe tena basi, kwanza ushazaa na mwanaume mwingine, kaendelee naye huyo. Sasa mke wangu niliye naye sasa huyu Mwanahamisi sasa. Mwanahamisi wakati mimi niko gerezani nimefungwa miaka 15 kwa Muislamu, na yeye alikuwa Muislamu. Akiwa mwalimu Korogwe shule ya mazoezi, na yeye akapata neema ya wokovu. Akahubiriwa kanisa la EAGT, akaokoka Mwanahamisi sasa. Alipookoka Mwanahamisi, na mimi nimetoka gerezani, nimekuja kanisa la TAG kwa mchungaji Dedu. Mchungaji wa kanisa la EAGT akahama, yani akawatoroka washirika wale wa EAGT, akaenda zake Msukuma mmoja, akaenda zake huko. Sasa wale washirika wa EAGT wakatafuta kanisa la kiroho, wakaja kanisa la TAG sasa. Tukaungana pale sasa. Hasa katika kutafuta mke wa kuoa, huyu mke wangu alikuwa msichana wa 4. Nilikataliwa na wasichana watatu. Wote walikataa. Wakanikataa hapo ndani, mwingine nikaenda Lushoto akanikataa. Huyu naye niliye naye Mwanahamisi huyu, naye akanikataa. Kwa maelezo ya mchungaji wangu Dedu kwamba bwana, nilipomueleza mara ya kwanza mwanamke alikataa. Kwa sababu mtu alikuwa historia yake mwizi. Wewe mtu kukaa na mtu ambaye historia ya wizi anakataa, hataki. Lakini mchungaji akamwambia hapana, huyu kijana bwana amebadilika. Hebu kafikirie mwalimu. Ndio Mwanahamisi akaenda mpaka shuleni, akaendelea shughuli zake huko baada ya kumkatalia pale. Lakini akarudi mchana, akamwambia mchungaji, bwana, tangu nikatae pale nimeenda zangu huko, nimekosa amani. Sikuwa na amani kabisa kazini. Mchungaji akamwambia basi, si unarudi tena kazini yeye? Hebu basi kubali kama unaonaje. Akakubali, hapo kubali, kaenda jioni. Akamwambia mchungaji, kwa tangu nimekubali pale, nimekuwa na amani. Basi huyo ni bwana. Kwa hiyo mimi nikapewa majibu na mchungaji, bwana, binti tumeshampata ni huyu hapa. Ila nilikuwa nafunga na kuomba sana. Nilikuwa nafunga na kuomba sana kwa ajili ya mchungaji nipatie binti ambaye yuko vizuri. Basi tukakutanishwa, tukaweka mipango yetu vizuri, tukaendelea na uchumba wetu na hatimaye tukafunga ndoa. Tukaoana na bibie Mwanahamisi sasa, kanisa la TAG. Tukawa tumeoana, Mungu akatubariki na Mwanahamisi, tukapata watoto wa kiume watatu, Devi, Dastan na Diki. Sasa wakati nahamishwa kutoka Korogwe kuja hapa, hapo sasa ndo nimehama na Mwanahamisi wangu. Ila wakati huo mwenzangu akiwa mwalimu wa shule ya mazoezi, mimi mchungaji nachunga kanisa la Welei. Kwa hiyo wakati wa kuhamishwa kuja huku, mimi nitangulia mimi na watoto. Kwanza nilikuja bila watoto. Nikawa naishi Chumbageni kwa mchungaji Dedu. Maana mchungaji Dedu alihamishwa kutoka Korogwe naye kuja Chumbageni baada ya mchungaji Steven Ngunda wa Chumbageni alipofariki. Sasa yeye ndio akaletwa pale. Na baadaye alipokuja pale mchungaji Dedu, alipofika pale akamba, bwana, kanisa hili la Chumbageni limepata uhitaji wa kutaka kufungua tawi Kange. Kuna watu walikuja kuomba. Nafikiri hawa watu walikuja kuomba watapata taarifa zao baadaye. Ni hawa kina mama. Basi tuelewe kwamba basi tunataka hilo kanisa tumeshalifungua kule, lakini tawi hilo halina mchungaji, tutafutieni mchungaji kwenye section, maana mchungaji Dedu alikuwa mwangalizi. Sasa kwa kuwa mchungaji mkuja hapa ndio mchungaji kiongozi na wewe ni mwangalizi kwenye section yako, tafutie mchungaji akachunga ile tawi. Ndio sasa hapo Mchungaji akawa anafanya mpango, lakini huyo mchungaji wa mwanzo akawa ameshawekwa hapa. Lakini siku moja sasa bado naishi Korogwe nasoma Bible school huku. Baada ya kukaa miaka 7 baada ya kutoka gerezani, nilibidi nikalishwe chini kufundishwa Biblia na mchungaji miaka 7. Baada ya miaka 7 ndiyo mchungaji wangu mwenyewe akaniambia sasa nataka uende chuo cha Biblia. Ila mimi nilikuwa siwezi kuhubiri. Mchungaji wangu alikuwa anahubiri, mimi ananisimamisha kabla ya kuhubiri, natoa ushuhuda wa maisha yangu. Sio kwa ushuhuda unawajenga watu. Kwa mchungaji wangu akienda kuhubiri, anasema na kijana wangu hapo msikilize kwanza mimi nitahubiri. Ananisimamisha hapa nahubiri, natoa ushuhuda wangu nilipookolewa na Yesu kutoka gerezani. Afa akimaliza mchungaji anahubiri sasa. Sasa baadaye mchungaji akamwambia, sasa unajua wewe mhubiri unaweza kuhubiri. Nataka uhubiri Jumapili. Kwa hiyo alikuwa na mikutano ya kila Jumapili, mkutano mmoja. Vijana wanawatrain vijana wake, mchungaji wetu. Sasa Jumapili ilipofika nikawa zamu yangu. Ndugu yangu, acha kabisa. Biblia niliona hakuna andiko la kusoma. Na hata Bwana Yesu asifiwe, nilipiga simu Bwana Yesu asifiwe ngapi na ninajitikia mwenye Bwana Yesu asifiwe, afu naitikia mwenye amen. Kwa sikuwa naona hata andiko la kusoma. Biblia ni ngumu jamani, na inabidi kweli Mungu akuite. Kweli nikamwambia mchungaji, akaniambia bwana wewe, mimi naona una huduma ndani yako. Nataka ukasome uchungaji. Nikamwambia mchungaji, mimi siwezi kuwa mchungaji. Labda kama nakusoma tu Biblia nikasome tu nijue Biblia. Lakini kuwa uchungaji sina. Akasema mimi naona kuna wito ndani yako. Kabla sawa. Ndipo sasa nikaletwa mwaka 97 kuja kuanza chuo cha Biblia Kombezi Tanga kwa mchungaji Jotham Mwakimage, wakati akiwa ni askofu wa jimbo hili la Tanga Kilimanjaro. Alikuwa ni askofu yeye. Kwa hiyo nikaanza kusoma Bible school pale. Kwa hiyo 99, 97, 98, 99 mwezi wa kwanza nahamishwa kuja hapa. Ndio kanisa la Chumbageni wakaanza kunisomea na kunisomesha na kunilipia ada ya mwaka wa mwisho. Ndio nikamaliza chuo cha Biblia hapa hapa chuo Enezi. Mimi sikusoma chuo cha Biblia Arusha wala Mbeya wala Dodoma wala Mwanza. Chuo chetu kinaitwa Chuo Enezi. Kwa sasa hivi kikabadilishwa kinaitwa chuo cha kupanda makanisa. Kwa sisi wakati huo ilikuwa inaitwa Enezi, tunasoma hapo miaka 3. Kwa hiyo tukasoma hapa tukamaliza, na sisi ndio waanzilishi wa chuo cha Enezi Tanga. Wanafunzi wa kwanza ni sisi. Kwa tukamaliza kwa mwaka 99, tumemaliza chuo cha Biblia na moja kwa moja nimeletwa hapa kanisani sasa kuja kuwa mchungaji.
Sasa tufahamu sasa, baada ya kuhamishwa kutoka kule kuletwa hapa, hali hapa ulikutaje?
Hali hapa nilikuta ni nzito. Kumbuka nimetoka kwenye washirika 60, nimekuta washirika 4. Lakini washirika hawa wakina mama watatu na mwanaume mmoja. Hawa wakina mama watatu na mwanaume mmoja wakanipokea Mama Kihama, Eva Kihama na Grace Mhando na kijana huyu Mama Grace Mhando alikuwa na wifi yake anaitwa Salome. Alafu na bwana mmoja mwanaume sasa anaitwa Shedrack. Hao ndio walikuta wanne hao washirika. Na hao watoto wadogo wadogo watoto wao sasa. Hao ndio wakanipokea hapa, ila walikuwa na moyo mkuu sana. Walinisaidia sana. Sadaka hakuna kama unavyofahamu. Hakuna, ndio hivyo. Lakini wakati kabla sijakuja na mke wangu nilikuwa nakaa Chumbageni kwa mchungaji Dedu, alafu nakuja kuingiza ibada hapa Kange. Kwa hiyo wakati ninakuja kufanya ibada, kumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa, tumefanya ibada tumemaliza, narudi njiani hapa nyuma tu, naweza nikakuonyesha baadaye tukifika kwenye barabara yetu kuna kona, kulikuwa na mtu kuyu, nikapiga magoti, nikamwambia Mungu, kama ni wewe umenileta katika mji huu, basi naomba unipatie kiwanja mkono wangu wa kushoto katika eneo hili au mkono wa kulia. Hakuna mtu anaishi eneo hili, nyumba ziko juu kabisa kule, hakujapimwa kabisa huko. Nikamwomba Mungu hivyo.
Hiyo kona hiyo. Hiyo kona unayoiona hapo, Bwana amesikia maombi yangu. Nishamaliza ibada na ilikuwa inanyooka hapo eh.
Hii njia ilikuwa inanyooka hapa.
Sasa hapa palikuwa na mti wa mkuyu hapa. Ulikuwepo hapa mkuyu. Nikapiga magoti hapa njiani. Kaomba mkuyu ulikuwepo hapa. Kaambia Mungu nipe, kama umeniita kweli nipatie upande kiwanja upande huu au upande huu au huku. Kwa hiyo Mungu akanipa kuja kuisha na pa maeneo yale pale.
Sasa siku moja nilikuwa chuo cha Biblia nasoma, kuna ndoto niliiota. Hiyo ndio nilitajia jina la hapa mahali hapa sasa. Hiyo ndoto ya pili. Ile ya kwanza sikutajua jina. Sasa nikiwa nasoma chuo cha Biblia hapa, nikiwa niko mwaka wa pili, nikakutana na mchungaji Dedu. Mchungaji Augustino Dedu, tumekutana barabara ya 8 kwenye round about.
Akaniuliza, bwana mbona hatuonani kijana wangu, uko wapi? Nikamwambia, mzee kwani niko mbali? Mimi niko hapa Kange tu. Kange hapa tuonani? Nikamwambia eh. Mimi wakati niko Korogwe bado. Lakini namtajia Kange. Kange hapa eh. Mimi Kange penyewe nilikuwa sipajui vizuri. Nilipofika chuoni, bwana mmoja anaitwa Sulemani, tukatika kuulizana, bwana unatokea hapa? Sasa natokea Kange. Unatoka Kange? Eh, Kange iko sehemu gani? Akanielekeza yeye sasa. Akamwambia unafanya nini sehemu hapo? Ndio mchungaji. Nimeanzishwa kanisa pale, mimi ndio nimewekwa pale kuwa mchungaji. Ndio kufahamiana na huyo mchungaji Sulemani Masolo sasa. Naye ndio alianzisha kanisa hili. Kwa hiyo nikajua jina la Kange sasa. Ili ni ndoto labda ni kwa sababu tu niliota, labda kuna msikia mtu alikiongea Kange. Lakini baadaye nilikuwa niko Korogwe sasa, ndio nikaletewa barua ya section kwamba bwana unatakiwa kuhamishwa kupelekwa Tanga mjini sehemu inaitwa Kange. Nikawaambia jamani, Kange siwezi kwenda kwa sababu Kange yuko rafiki yangu anaitwa Sulemani na mimi sitaki kuwa mchungaji msaidizi. Mimi naenda kuanzisha kazi bwana. Huku ndio kanisa nimeanzisha. Alafu nyinyi mnaniondoa. Kama ndio unapelekwa huko. Huyu msaidizi yule mwenzako kahamishwa kapelekwa sehemu nyingine. Unapelekwa wewe sasa ukaweka sehemu ile. Ndio kisa cha kuja hapa sasa. Nikakubaliana kutoka kuacha washirika wangu 60 nikaja kuanza na washirika hao wanne. Lakini walikuwa na upendo sana, wakanikarimu sana. Kila wiki wananiletea unga. Kila wiki wananiletea unga na chakula. Hawa kina mama watatu na mwanaume mmoja. Hasa zaidi
Na ibada zenu mlikuwa mnafanyia hapa?
kwenye nyumba sitting room.
Kwa hiyo hamkuwa na kanisa?
Hatuna hata uwanja. Tulianzisha kanisa, kanisa limeanzishwa kwenye nyumba ya mtu, sitting room. Mama mwenye nyumba anaitwa Mama Kusiga na mume wake anaitwa Kusiga.
Hapo tunaenda kwenye kanisa lilipoanzia, nyumba ambayo huyo mchungaji aliitoa kanisa, huyo mshirika aliitoa kuwa kanisa lifunguliwe hapo. Mr. and Mrs. Kusiga ndio alitoa nyumba yao hiyo hapa.
Hapa ndipo kanisa la Tanzania Assemblies of God Kange Miracle Center, kambi ya Waebrania lilipoanzishwa. Hii ni nyumba ya Mr. and Mrs. Kusiga ambapo aliitoa yeye, alikuwa mshirika wa kanisa la kanisa letu la TAG pale Chumbageni. Sasa alipoongea na mchungaji na hawa wakina mama wakataka kanisa liletwe, huduma ya kanisa TAG je hapa, mshirika huyu aliamua kuitoa nyumba yake hii kabla hajahamia ili kanisa lianze. Kwa tulipoanza mwanzoni kabisa sitting room yake ni pale hapo kwenye hiyo nani sebule, kwa hapo korido hiyo, kwa hapo ndani kuna sitting room yake, ndipo ambapo kanisa lilianza hapo. Na mimi nahamishwa natoka Korogwe na kuja hapa, kanisa lilikuwa ni hapo ndani sitting room, na mimi mwenyewe mchungaji nikawa nakaa humu humu ndani sasa. Kwa hiyo tukawa tunaishi hapa, kanisa likaanza hapa mpaka historia nzima tusikia kanisa lina watu wasijua ngapi na nini, imeanzia hapa mpaka baadaye tukapata uwanja ule. Mama huyu huyu akiwa anafanya kazi ya ardhi akaongea na akatusaidia kwenye barua zetu zilizoomba, tukaweza kupatiwa uwanja ambao tuko nao pale. Mr. and Mrs. Kusiga, Mungu awabariki sana kwa huduma yao ambayo Mungu amewatumia kuweza kuruhusu kazi ya Mungu ianze katika nyumba yao. Tunawaombea Mungu awabariki kule waliko. Kwa sasa hawapo, wako Mwanza, ila tumekaa hapa kwa muda mrefu sana, wakatukirimu vizuri na kanisa mpaka likasimama. Wamekuwa support pamoja na sisi, hata kwenye uwanja wamejitoa kwa namna nyingi sana mpaka uwanja kupatikana. Lakini sasa Mungu amewabariki na wao wamesogea, wako pale Mwanza wakiendelea kufanya kazi zao za kawaida. Kwa hiyo hapa ndipo historia yetu fupi, kazi yetu ilipoanzia mahali hapa, na wakina mama hawa hapa kama unavyomuona ndio waanzilishi walipokwenda kuomba kanisa kule, Mama Kihama na mwenzake Mama Kilagare ndio waliruhusiwa kuja kwanza, ndio washirika wa mwanzo kabisa kuabudu hapa ndani. Mama yule pale ndio ibada ya kwanza, huyu anayekuja huko ndio ibada ya kwanza kabisa alikuwepo, mwenzake alikuja ibada ya pili. Huyu alianza ibada ya kwanza, maana ibada ya kwanza yule alishindikana huko alikokuweko, alikuwa kiongozi. Kwa hiyo ibada ya kwanza inafanyika hapa, ikabidi yeye abaki kule kukabidhi majukumu ya watu kwa viongozi kwa kule alikokuwa anaabudu zamani. Kwa baadaye akaja kuungana na mwenzake huyo hapa, wakaendelea. Kwa hiyo hawa ndio waasisi wa kanisa la TAG Kange Miracle Center, hawa wakina mama wawili. Wao ndio Mungu Roho wa Bwana aliwashukia ili kanisa la TAG lianze hapa Kange.
Mchungaji aliyekuwepo walikuwa wanafanyia hapa hapo au ni eneo lingine?
Na yeye ndio nimehamishwa, nimeletwa hapo, kanisa ndio hilo liko sitting room, mwenzangu kahamishwa akapelekwa sehemu nyingine, mimi nimeletwa kwenye sitting room. Kanisa sitting room. Na ume kwenye sitting room hakuna hata viti.
Ni matofali, chukua tofali lako unakalia.
Ilikuwa ni chumba cha mshirika au umepanga?
Ni nyumba kamili ya mshirika wa kanisa la TAG Chumbageni kwa mchungaji Dedu.
Okay, kwa hiyo aliitoa kama kanisa.
Akaitoa hapo kwamba jamani, humu ndani muwe mnafanya ibada, kanisa lianzia hapo. Kwa hiyo likaanzia hilo kanisa hapo na mchungaji wa Martin Nchaila akaitwa na kanisa la Chumbageni kuja kuleta kuingiza ibada ya kwanza hapa siku ya Jumatano jioni tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1998. Ndio akaja kuhubiri hapa mchungaji Martin Nchaila. Utaweza kumuona hata kesho, utamhoji na yeye. Tumemuita kwenye maadhimisho haya. Atakuja na yeye utamuona, ataeleza ibada hiyo ilianzaje. Ya kwanza kuhubiri hapa ambaye alitumwa na kanisa la Chumbageni. Waanzilishi wa kanisa hili ni kanisa la Chumbageni, Bonde la Baraka, Tanga. Na hili ndio tawi lao la kwanza, kanisa la Chumbageni hapa Kange. Wana matawi mengi kwa sasa hivi, lakini hili ndio chimbuko lao la kwanza. Na hili lilianzishwa katika maono pia huku nyuma na mchungaji aliyefariki Steven Ngunda, na baadaye likasimamiwa sasa tawi hili na kuwekwa na mchungaji Augustino Dedu ambaye kesho pia utamuona hapa. Hapa sasa ni polini, hakukuwa na nyumba, kumbuka. Hakukuwa na nyumba kabisa. Kwa tukaendelea hapo kuabudu pale kwenye chumba chetu pale sitting room, lakini tukipopata uwanja tukapata nguvu, tukawa tuhamie tukajenge uwanja kanisa letu. Tukatafute miti, tukawaambia kanisa mama Chumbageni, ya tutaka miti sisi tujenge kwenye uwanja wetu, uwanja tushapatikana, tununulia, tupate miti. Basi Mungu akasaidia kanisa la Chumbageni, wakatupatia gari, wakapata na miti, mahali miti ya mitiki. Tukapelekwa huko, tukaenda kuchukua miti ya mitiki na gari ikatolewa, na tukaenda tukachukua miti tukaleta hapa. Wakati huo kanisa tukafanya michango ya kutaka kupata pesa ya kununua makuti ya kuwezekea juu, na pia kupata pesa kwa tukimeza jengo tu na mkutano wa injili kutambulisha kanisa. Kwa hiyo michango ya ahadi washirika wote pale ndani sasa ikafika shilingi 60,000.
Hapo washirika wameshafika ngapi?
Tulikuwa tumeshafikia kwenye 10 kutoka 4, tuko kwenye 10, tuna moto kweli.
Kutoka 4.
Tunataka kujenga jengo na mkutano wa injili uanze. Tuko kwenye 10 sasa hapo. Kichangana na watoto wetu, karibuni kwenye 15, kwenye 18, kwenye 20 tunafika. Pamoja na watoto, kwa kwenye 20. Sasa tukaamua kufanya nani sasa? Kufanya mkutano. Sasa tufanye mkutano, hela hana, tunachangisha shilingi 60,000 tuitafute. Sasa tukiwa hapo kanisani sasa tumeshapata miti, sasa tupate pesa sasa tukajenge jengo letu na tufanye mkutano. Tunahamasishana ile michango ya shilingi 60,000 60. Sasa siku moja ibada ya jioni ya Ijumaa, mshirika mmoja akaja na mdada mwingine rafiki yake, dada wa Kichaga, akaja kumtembelea jirani yake, akaja naye pale kanisani. Tuko hapa kanisani tukahubiri tukamaliza. Sasa nikawa nahamasisha washirika wangu, jamani, ile pesa tufanye haraka, tutoe tufanye mkutano wa injili, miti ndio ishakuja ile, mimi kujenga tunajenga sisi wenyewe. Haya. Nafikiri kuna picha nyingine utakuja kuziona, tunachimba uwanja, tunaezeka wenyewe, hii hapa tunatafuta sasa hela ya makuti. Haya, sasa tufanye mpango na mkutano wa injili, hivyo tutafanyaje? Yule mgeni dada aliyekuja, sasa kama mnafanya mchango wa ujenzi wa kanisa na mimi nitachangia. Kumbuka si kanisa zima shilingi 60,000. Dada hazijatolewa hizo ahadi hizo. Sasa dada yule akasema mimi nitachangia, akanyosha mkono. Haya, dada unachangia shilingi ngapi? Sasa mimi nachangia 100,000. Laki. Na sio ya ahadi. Akainama dada akachukua pochi yake akaifungua zipu. Akatoa ile pesa 100,000 akanikabidhi madhabahuni. Nililia kwa furaha. Kanisa zima wakalia wote. Hapo kanisa letu hili sasa hivi unavyoliona hapa Kange linaitwa Tanzania Assemblies of God Kange Miracle Center. Muujiza wa kwanza ni huo. Chimbuko la jina Miracle ni hiyo pesa ya laki nzima kuishika kwa wakati mmoja. Tumepewa tukasema huu ni muujiza wa kawaida, ndio tukaita Kange Miracle Center. Ndio jina likatoka hapo. Kwa hiyo tukachukua ile 100,000 sasa, tukanunua makuti, tukaanza kuwezeka jengo. Utaona kuna picha naezeka makuti, utaliona ndio jengo lenyewe tunaliezeka hilo. Wakati huo huo jioni tutakuwa kwenye mkutano. Yule dada akasema bwana, mkutano wa injili, nitawafadhili mkutano wenu mwanzo mpaka mwisho. Dada yule akatoa pesa za mkutano sasa. Asubuhi tunakuja kanisani, tunajenga jengo, tunapaua, tunaezeka, jioni kwenye mkutano wa injili Kange. Tuna hivyo hivyo mpaka tukamaliza.
Tulipomaliza tukahamia kwenye jengo letu, tuna furaha sana. Vitu vya kukalia, kila mtu aokote tofali lake. Tukaokota matofali yetu, tukaja nayo mpaka hapa, kila mtu ana tofali lake anakaa. Sasa hili jengo tumejenga la miti, hatukufunga na fito, ni miti tu imesimamishwa. Kwa hiyo mtu anaingilia madhabahuni, anatokea upande huu huku, anatokea huku, anatokea huku. Ili mradi tu tuwe hapo ndani. Ila sio wenyewe tulikuwa tunasikia raha. Kwa tukaanza kuabudu hapo kwa kipindi hicho chote, na baadaye tukaja tukapata muujiza mwingine kutoka kwenye banda la makuti. Sasa tukaja tukapata muujiza mwingine wa kujengewa jengo la vyuma alimaarufu anaita Tabernacle. Alitusaidia muujiza huo, msaada huo ni Askofu Joseph Mwakimage. Sasa hivi ni kanisa lake liko Kombezi. Yeye ndiye ambaye alitufanyia muujiza wa kututafutia wafadhili wa kujengea jengo hili la Tabernacle. Akatuletea wazungu hapa, mmoja anaitwa McDonald na mwenzake anaitwa Hugo. Wakatupatia fedha na vifaa vyote. Hili jengo limejengwa la vyuma limejengwa kwa muda wa siku mbili tu. Vifaa vyote vililetwa leo na likajengwa leo na kesho likaisha, vyuma vikasimama vyote. Hapo tukamuona Yesu ameshuka mzima mzima. Nilijua kabisa sasa Mungu ameniita. Tukaanza kuchachamaa kabisa hapa na tukaanza kukaa hapa. Baadaye tulikuwa tumechachamaa kwa hili jengo la chuma linakuja, tulikuwa tumeshatafuta kujenga, tukawa tumefyatua matofali ya kuchoma. Kulikuwa na kichuguu pale mbele, tukapiga matofali ya kuchoma, mimi mwenyewe na washirika wangu tukapiga matofali 10,000 ya udongo tukayachoma. Askofu Joseph Mwakimage akasikia tunataka kujenga jengo la matofali ya kuchoma, akaja akaniambia, Dani, usijenge jengo la matofali ya kuchoma hapa. Nikamwambia, sasa mzee, kwa nini? Akaniambia, a, usijenge kwa sababu watu wote wanaokuzunguka hapa nao waona wamejenga majengo ya bloko. Ukijenga la kuchoma wataona kama umewashusha hadhi, hawezi kuja kuabudu hapa kwako. Jenga jengo linalofanana na majengo yao. Nikaona wazo sio baya mzee, kumbe ananiwazia hawa majirani zangu waokoke waingie humu, kwa sababu matofali ambayo wanajengea wana mimi tujengea wewe. Sawa, tukapata maono, tukauza matofali yale ya kuchoma, tukapata pesa, tukaanza kununua mchanga na simenti. Pesa zilizobakia tukaita tena watu wa kutupigia matofali sasa wengine wakawa wanatupigia matofali, tukaanza kuuza matofali, tunapata pesa, tunanunua simenti, tukajenga. Kwa hiyo tukaanza kuchimba msingi wa jengo tena kubwa, tukachukua ramani kwa mchungaji Joseph Mwakimage. Jengo lake mpaka sasa hivi lina ukubwa wa futi 40, upana futi 40, urefu futi 80. Na sisi tukachukua ramani ile ile. Tukachimba hapa mtalo mkubwa kabisa, msingi mkubwa. Sasa hatuna hela, tukatafuta mafundi hawa makanjanja asiyekuwa na uwezo mkubwa, asi hata jana somea bwana tujenge. Alikuwa naye kwa mpendwa mpendwa. Kutaka vitu vya urahisi rahisi hai. Bwana akasema hamna shida, mchungaji kaja kutujengea kijana watu bwana anaitwa Joseph. Katupimia hapa jengo, kalipandisha bwana jengo la upana 40 kwa 80 urefu. Likapanda mpaka kwenye renta. Jengo kubwa kuliko hili. Injinia mmoja rafiki yangu anaitwa Daniel Kweka, ni mshirika wa kanisa la TAG Kijenge kwa Askofu nani Olosos. Alinitembelea hapa rafiki yangu anaitwa Daniel Kweka. Alipoliona ile jengo, akaniambia, rafiki yangu mchungaji, naomba ile jengo sio kapaua. Mimi ni injinia. Najenga majengo Arusha makubwa sana. Hili jengo sio kasubutu kupaua hapo ndani. Utaua binadamu wote. Limekosewa. Naongea kama injinia. Nakupa miezi mitatu, liacheni. Kweli baada ya miezi mitatu, hata ikufika miezi mitatu, jengo likakatika kama alivyosema jamaa. Kwa hiyo matofali yote ikabidi tuyashushe chini yote. Hasa ulipokuja muujiza kujenga ili jengo la chuma, tukasema huyu ni Mungu. Kwa hiyo wakatujengea jengo la upana wa futi 30 kwa 50. Hiyo tabanako. Hili sasa hivi lina futi 60, tuliongeza futi 10 pale mbele. Haya, unaona kuna vyuma vimeishia huku. Kule mbele maboksi kule hakuna vyuma kule. Kule tumeweka mbao, ndio futi 10 tulizoongeza kule. Kwa tukajiongeza sisi hapa kuongeza pale. Kwa hiyo yale matofali tukayatoa tukajengea ile jengo dogo sasa. Tukabomoa lile, tukajengea ile jengo dogo. Na tukamimina na zege humu, tukahamia hapa, tukaanza kuabudu kwenye jengo letu hili sasa la vyuma hapa ndani, alimaarufu Tabernacle. Na baadaye tukaendelea, ukaja muujiza mwingine. Tulikaa kwa muda mrefu tumepiga zege chini, hata hatumimini, hatuweki simenti. Niliwaeleza wanashirika wangu, nataka hapa tuweke tiles na ukutani tuweke tiles, sitaki rangi. Tulikaa miaka mingi sana. Siku moja washirika wakaniambia, mchungaji, tumechoka.
Tunataka tuweke simenti. Kwanza kabla ya kuweka simenti, vijana wa CA hizi wa kanisa hili, wanachuo wengi walikuwa hapa sasa. Wanachuo wale bwana wakasema, bwana sisi tumeshaona hapa toka tujenge tuweke madhabahu kule madhabahuni tuweke tiles. Hizi tiles unazo tumezikalia huku hizi. Za huku ziko tofauti na zile kule. Hizi wanachuo vijana wa CA hizi hawa. Ziliwekwa na vijana wa CA wakaweka tiles, wakanunua na madhabahu ya kioo wakaenda kuitengeneza hapo mjini. Madhabahu ya kioo sasa hivi haipo hapa. Tumempa mchungaji wa kanisa ambaye tulifungua tawi letu. Tukampa hiyo madhabahu. Lakini waliweka madhabahu mpya ya kioo na pia wakaweka na tiles hapa. Huko kote kwa ni zege. Sasa tukasema jamani tuchangishe tujenge zege kanisa. Sasa nikasema hivyo tuweke simenti kule. Akasema hapana, Mungu ameshaweka tiles tuwekaje simenti kule? Kwa watu wakasema basi hatuchangishe hela tupate hela tukaweka tiles kote. Sasa hapa mpaka kule mbele. Lakini ukutani hatuna hela. Tutaweka nani chokaa kama jamani, kama ni chokaa wekeni white cement ili nitakapokuja kupata tiles nitaweka maono yangu mimi kuweka tiles. Akaniambia mchungaji, utajua mwenyewe. Sisi tutaweka huku pembeni white cement yako, chini tuweka tiles yetu hapa, mchezo umeisha. Basi wakati tunaanza hivyo, kila unachokinia moyoni kama ni chema, Mungu atakipa kibali. Sasa wakati tumeshaanza mchakato, tukatoa pesa SACCOS ya TAGRC SACCOS yetu ya TAG ile, tukatoa shilingi 10,000, milioni 10. Milioni 10, milioni 5 tunaipeleka kujenga tawi jipya la kwetu la kwanza. Tunamfungulia mchungaji wetu, tunamfungulia mchungaji wangu msaidizi tawi lake milioni 5 kwenye majengo ile kusaidiwa na Askofu Mtoka Mbali. Hiyo milioni 5 ikawa inatosha. Wakasema ukimweka mchanga, mawe, kokoto na matofali, basi mnajenga tupeke hesabu milioni 5 inatosha. Okay, peleka kule. Milioni 5 tuweke talizi hapa. Hasa zinawekwa tu hapa chini. Siku ya kwanza, siku ya pili, kabla tujaanza kuweka hapa, mtu mmoja akasikia. Akasema jamani, nasikia mtu akanipigia simu, mchungaji, nasikia nataka kuweka tiles kanisani. Nikamwambia ndio. Akasema mchungaji, na mimi nitatoa mchango wangu, naomba akaunti yako ya benki. Nikamwambia sawa, CRDB. Bwana, message ikaingia. Kuiangalia ile imeingia. Mpaka nikamwambia mke wangu, hii ni shilingi ngapi? Maana mimi elimu yangu nimesha darasa la 7. Na la 7 lenyewe nimefeli kwa viwango vya TBS. Ila mke wangu mwenzangu yeye kapiga piga bwana. Kwa hiyo mwalimu wa chuo bwana. Kwa hiyo mwenzangu elimu alhamdulillah. Tunasema Waislamu alhamdulillah. Kidogo mwenzangu afadhali. Mimi mwenzake potelea mbali. Nikamwambia isome ile. Akasema bwana, hizi hapa ni milioni 15. Milioni 15 sema sio 1500 mke wangu. Akasema milioni 15. Nikamwambia huu muujiza mkubwa sana. Baadaye akapiga tena simu. Akaniambia mchungaji, nimetoa milioni 15. Naomba usitaje jina langu, ni nani katoa. Ni mwanamke huyu. Nani katoa hiyo pesa? Maisha yako yote. Nikasema sawa. Lakini baadaye nikafikiria mimi ni binadamu, si nikafa milioni 15 iko kwenye akaunti yangu. Pesa hii ya Mungu, familia yangu sijui akaila, kupata laana. Nikamwambia bwana mke wangu anajua. Itabidi nimwambie maana si akaunti yetu inasoma pamoja. Kwa hiyo kaiona akasema sawa, hiyo kafahamu si mke wako mwambie. Nikamwambia sawa. Lakini na mzee wangu kiongozi. Akaniambia sasa usiende kueleza viongozi au viongozi ndio. Nikamwambia huyo mzee kiongozi namwamini. Ni mwanaume ni mwanamke. Wanawake ndio kabisa. Nikamwambia huyu ninamwamini. Akasema basi sawa mchungaji, nakuachia huyo mmoja tu, naomba awe mwaminifu. Ni huyu mzee wangu mzee wangu alikuwa mzee kiongozi aliyewekwa hapa kipindi hicho nimemkuta na mimi nikaendelea naye, anaitwa Eva Kihama, ambaye kwa sasa mimi nimemfanya kuwa mchungaji wangu msaidizi. Ndio huyo sasa nikamjulisha siri hiyo hapo. Baada ya kumjulisha siri hiyo hapo sasa ile milioni 15 jumlisha milioni 5 tuliyochukua SACCOS zinakuwa ngapi? Milioni 20. Sasa kumbuka tumeambiwa washirika wasijue. Tukaenda kuchukua tiles tukazileta hapa. Tiles zikawa ni nyingi, kumbe nimemleta fundi kapima hapa chini na za ukutani nje na ndani. Sasa tulipata tiles pale zikajaa mlima, washirika walipokuja, mchungaji, mbona tiles ni nyingi? Nikamwambia ndio. Zinapigwa hapa, zinapigwa hapa chini. Hizi nyingine ndogo hapa ukutani. Hizi tiles za ukutani umepata wapi hela? Kama kuna mtu katoa, nani? Simtaji. Si nimeambia nisiseme. Ole wako siseme. Hilo ni agano. Na lete na muujiza huu. Bwana, washirika wakaanza kufanya jengo likajengwa, likaletwa mafundi hapa wa kutosha, wakaweka tiles nje na ndani. Jengo hili lilishtua jiji zima, makanisa yote walifika hapa kuja kuangalia. Hasa hapo nikaanza kuambiwa kapata wapi pesa, hataji kasema eti kuna mtu katenda muujiza. Hapo nikaanza kuambiwa Dani kajiunga Freemason.